Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Jambo la kwanza ni wapongezeni sana CRDB. Na wapongezeni kwa huduma mnazozitoa na namna gani ambavyo mmefanikiwa katika kugusa mioyo, katika kugusa nafsi, lakini katika huduma zile za mwananchi yule wa kawaida. Na wapongezeni sana. Mnapoona jambo likiendelea, lakini tumeona huduma mbalimbali kama mikopo ambayo mnaitoa katika makundi ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Tafsiri yake, na ukiangalia population kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa wamo katika hayo makundi. Kwa hiyo mnapogusa, mnakwenda kufanya mabadiliko katika maisha ya Mtanzania yule wa kawaida. Hili nawazidi kuwapongeza. Katika mambo ambayo yanayoenda sasa hivi, CRDB imefanikiwa kwenda kutokana na mahitaji, kutokana na ulimwengu unavyotaka. Ulimwengu ukibadilika, ukihitaji kwenda kwenye kidigital, na nyinyi mnakwenda huko. Ulimwengu ukienda hivi, kwa hiyo mmekuwa hamko nyuma na wakati. Ukiangalia sasa hivi soko na mahitaji mengi kutokana na teknolojia, mmeendelea kuwa wabunifu. Hili nazidi kuwapongeza. Wito na rai yangu hasa kwa wilaya yetu ya Rorya, tuendelee kuimarisha ushirikiano tuliokuwa nao. Na mimi nawapongeza na halmashauri pia mkurugenzi kuona namna gani ambavyo mnavyoendelea kuaminika, lakini kufanya kazi na halmashauri. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini kwa wanaRorya niwaombe CRDB muendelee kugusa na kufanya mabadiliko chanya kwa wanaRorya, hasa kuwawezesha kimitaji. Pia mkurugenzi kuona namna gani ambavyo mnavyoendelea kuaminika, lakini kufanya kazi na halmashauri. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini kwa wanaRorya niwaombe CRDB muendelee kugusa na kufanya mabadiliko chanya kwa wanaRorya, hasa kuwawezesha kimitaji, kimikopo. Asilimia 77 ya wilaya yetu ya Rorya ni ziwa. Kwa hiyo tukienda kuwawezesha wavuvi, tukienda kuwawezesha wakulima na wafugaji wa Rorya, maana yake tutakuwa tumedhamiria kweli kufanya mabadiliko, na tutaona namna gani mapato ya wananchi wa Rorya yanavyokuwa, na mapato yakikua, tafsiri yake watakaoenda kufanya nao kazi, watakaofanya nao biashara, kimbilio lao litakuwa CRDB. Na mmefanya hadi sasa hivi. Kuna wakati mtu ukizungumza huduma za kibenki, basi fikra namba moja zinakujaga kufikiria CRDB. Hongereni sana. Lakini mwisho naendelea kuwashukuru kwa maana ya kwa kuimarisha na kuboresha ushirikiano na uhusiano Na wateja ambao wao ndio wamekuwa mabosi, kwa sababu bila kuwa na mahusiano rafiki, bila kuwa na ushirikiano na ukaribu wenye afya na wateja, na tunafahamu hizi huduma za kifedha taasisi zipo nyingi, uongo kweli? Kwa hiyo maana yake kuna haja na hoja ya kuendelea kuimarisha ushirikiano na mahusiano yaliyokuwepo, na kitu ambacho CRDB mnakifanya, tena mnakifanya kwa ufanisi. Ndugu zangu, mimi nisiwe msemaji sana, kikubwa niendelee kuwapongeza kwa huduma ambazo mnazitoa, niendelee kuwapongeza kwa ushirikiano ambao mnauonyesha hasa kwa serikali, lakini niwapongeze kwa kuwa karibu na wateja wenu.
Mnaifanya kwa kuwa wateja wa CRDB ambao kimsingi ndio inayosababisha tunakuwa na sisi kuwepo. Bila wateja sisi hatuna haja ya nini ya kuwepo, lakini kwa sababu mnafanya kazi na sisi inatupa nafasi ya sisi kuweza kuwahudumia na hivyo benki kuweza kuwepo. Lakini pia ni highlight kidogo kwa benki yetu, kufikia sasa tuna miaka takribani 6. Tulianza 2015 na kuanzia mwaka 2015 tulifika hapa mkatupokea mkawa wateja wetu, na Mheshimiwa DC tumekuwa tukitoa huduma kwenye kada mbalimbali kuanzia watumishi, wafanyabiashara, wananchi wa kawaida, wakulima, makundi yote tumeyakava katika kuwapa huduma. Na kizuri zaidi ambacho kwa sisi tunafurahia kwa mwaka huu pia tumeweza kuweka tawi eneo la Shirati. Kwa hiyo sasa ni moja ya wilaya chache hapa nchini ambazo kwa kweli zina matawi mawili. Ni wilaya ndogo lakini bado ina matawi mawili. Lakini tunashukuru sana. Lakini hiyo yote sio kwa sababu tu sisi tumefanya, lakini ni kwa sababu nyie wateja mnatuunga mkono. Benki ikifanya maamuzi katika level ya juu, inaona kweli tunaweza tukaongeza tawi upande wa pili. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuweza kufika na kuendelea kutuunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuomba uweze kufika, uweze kutupa neno la kuweza kufungua shughuli yetu hii kwa maana ya Customer Service Week, juma la huduma kwa wateja, kwa kutupa nasaha, lakini pia utatusaidia kukata keki.